Hello, habari ya wakati mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Katika channel hii mpendwa mtazamaji, hatubagui dini ya mtu na tunatumia tiba za nyumbani, tiba ambazo utaenda sokoni, utaenda dukani, utazipata. Home remedies, tiba za nyumbani ambazo zinapatikana jikoni kwako tu, na mara chache sana unaweza ukazipata katika maduka ya dawa za asili. Mwenyezi Mungu alivyoumba dunia, aliumba miti, akaumba maji, akaumba mbingu na nchi kwa ajili ya kukuandaa wewe binadamu ili uvitumie hivyo vitu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko salama sana kama vikitumiwa kwa wema, na pia wakati mwingine vinakuwa hatari kama vikitumiwa kwa ubaya. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukavitumia kwa wema kwa ajili ya kujisaidia wewe mwenyewe. Sasa leo nitafundisha roho ya kuchukiwa. Unakuwa mahali unachukiwa chukiwa na watu bila sababu, bila sababu. Mtu anakuchukia, mtu hakupendi. Sasa leo nitaelekeza jinsi ya kujiondoa kwenye hivyo vifungo vya kuchukiwa chukiwa bila sababu. Kuna kitu kinaitwa mchaichai. Mchaichai kwa mtu ambaye hautaelewa ulioko nje ya Tanzania unaitwa lemon grass. Wanatumia sana kuweka kwenye chai. Kwa Kiswahili tunaita mchaichai. Utachukua kiasi cha kingi, kiasi cha mkono wako mmoja, kiganja kimoja, pikicha hiyo mchaichai weka kwenye maji, halafu tumia na karafuu. Weka kwenye maji karafuu iliyosagwa kijiko cha chakula, halafu utachemsha hayo maji. Baada ya kuchemsha hayo maji, uwe unachukua kama kikombe kimoja, oga maji ya kawaida ya chumvi ya mawe, halafu utachukua maji ya mchaichai pamoja na karafuu, jimwagie mwili mzima kiasi cha kijiko kimoja. Sema naondoa kila roho ya kuchukiwa, roho ya kukataliwa, kila aina ya ubaya. Lakini pia wakati mwingine nimegundua chuki huwa zinaanza unapokuwa mwongeaji sana, au kunakuwa na mtu ambaye ni mwongeaji sana, kazi yake ni kukosoa wenzake, kusema vibaya wenzake. Hiyo pia inasababisha sana watu kukuchukia. Unaweza ukazuriwa maneno, ama wewe ukawa ni mwongeaji kupita kiasi, kujipendekeza kwa wakubwa, kuchongea wenzako, hiyo pia inasababisha unachukiwa. Lakini kama tayari hali imeshatokea, fanya hivyo nilivyoelekeza. Tumia sana mchaichai kuogea. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7 au kila unapoona hiyo hali inatokea. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Na nikukumbusha kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Mpendwa mtazamaji, ninatibu vidonda vya tumbo, utakula kila chakula dozi ya wiki 2, na tunatuma popote Tanzania, na unaipokea dawa ndani ya siku 2. Kwa nje ya Tanzania, nje ya Afrika, tunatuma ndani ya siku 7, nchi jirani na nje ya Tanzania. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids. Dawa yenye uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7 bila upasuaji. Kama unajua una shida ya uvimbe, nenda hospitali iliyo karibu na wewe. Ukiona bado inasumbua sumbua kidogo, uvimbe unaendelea, na kutibu kwa muda wa wiki 4, dawa inaondoa uvimbe wa sentimita 7. Tunazo dawa kwa ajili ya UTI sugu, vivimbe kwenye mirija ya mayai ya kupitishia mayai na ambayo mirija imeziba, vivimbe kwenye vifuko vya mayai, matatizo yote ya kizazi, kansa ya kizazi, hatua ya kwanza au ya pili. Maximum huo unaweza kula chakula na uwe haujaishiwa damu, kwa sababu kansa ina tabia ya kukausha damu pia. Pia kansa aina zote, uje mapema, unipigie simu mapema. Halafu tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure. Dalili kubwa ya pressure ni kichwa kinauma sana, kiuno kuuma sana na miguu kuwaka moto. Pressure inapokuwa iko juu sana inapanua moyo, lakini pia inasababisha ugonjwa wa stroke, kiharusi. Unapigwa stroke upande mmoja, unapoteza kumbukumbu, unapoteza mawasiliano. Kisha kuwa umepigwa stroke, tumia dozi yangu kwa muda wa miezi 2. Lakini pressure kawaida ni mwezi mmoja na tunatuma popote duniani. Tuna dawa kwa ajili ya moyo mpana uliopanuka kwa sababu ya pressure, dozi ya miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha sukari. Dalili kubwa ya ugonjwa wa kisukari ni kukojoa sana wakati wa usiku na kunywa sana maji mengi na kupoteza uzito mkubwa ghafla.
Tunaishusha inakaa kawaida ndani ya siku 30, inakaa normal, na utaanza kupima utakuwa unapima kila baada ya siku 3 au 5 unapima. Tuna dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Nguvu za kiume zinasababishwa na vitu vingi, inaweza kuwa ni pressure, inaweza kuwa ni sukari, inaweza kuwa ni kuendesha sana baskeli, inaweza kuwa ni miundombinu midogo kitandani, unakuta hakuna mvuto, ugomvi kila siku, msongo wa mawazo pia inaharibu nguvu za kiume, kujichua, masturbation, hiyo ndio hatari kubwa zaidi kwa vijana. Masturbation inaharibu nguvu za kiume, unakuwa na kibamia, uume mdogo, unawahi kumaliza, hautamridhisha mwanamke yeyote. Na epuka sana masturbation. Tuna dawa kwa ajili ya macho. Macho kushindwa kuona mbali au karibu, vitoto vya jicho, vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho jeupe kuelekea jicho jeusi, utatumia dozi kwa muda wa mwezi mmoja mpaka miwili, na kama unavaa miwani utaiacha baada ya miezi miwili. Na tunazo dawa kwa ajili ya kupandisha kinga za mwili kwa magonjwa sugu mbalimbali, unakuta kinga zako ziko chini, kila kitu unaugua. Tuna dawa kwa ajili ya kinywa na meno, magonjwa ya kifafa. Tuna dawa kwa ajili ya pumu au asthma, pneumonia, kikohozi sugu, mafua sugu, allergy, magonjwa ya njia za hewa, dozi ni ya wiki 3, wiki 1 mpaka 3. Tuna dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, uric acid iko juu, utatumia dawa zetu kwa wiki 3 mpaka 6, baada ya hapo ukapime. Halafu tuna dawa kwa ajili ya kupunguza uzito. Kama upendi kuwa mnene, dawa inapunguza kilo 5 kila baada ya siku 10. Tuna dawa kwa ajili ya bawasiri, magonjwa sugu mbalimbali. Tuna dawa kwa ajili ya figo, wahi mapema kama una shida ya figo na kutibu kwa wiki 4 unapona. Nayo dawa yenye uwezo wa kuondoa sumu ndani ya damu kwa mtu mwenye shida ya figo kiasi cha mnaita sijui kipimo gani. Na kama kwa mfano sumu ilikuwa 500, ina uwezo wa kuondoa 400 ndani ya siku 20. Kwa hiyo kama una shida pia ya sumu kwa nyingi, maana yake ni kwamba figo zimedhoofika, dawa zipo. Tuna dawa pia kwa ajili ya ini. Umepimwa kwa kugundulika labda una wadudu wa ini, hepatitis B, unatumia dozi yetu kwa muda wa siku 20. Lakini wahi mapema kabla ini halijavimba, yani halijafeli likashindwa kufanya kazi. Watu waliovuta madawa ya kulevya, dawa za mvuto mkubwa, upendo na kila mtu, ukifika mahali watu wapende ukuona wafurahi. Tuna dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi. Lakini pia kama unamjua mtu kapigwa limbwata, ananyanyasika, anateseka, unakuta mnaona kabisa anateswa, lakini bado anamng'ang'ania huyo mpenzi, tunaiharibu hiyo limbwata. Dozi ya siku 7 tu tunaiharibu kabisa, na tunatuma popote duniani. Hapa nitaelezea magonjwa machache kwa sababu sipendi kwenda zaidi ya dakika 10. Kwa hiyo kwa changamoto mbalimbali za kimaisha nipigie nambari ya simu. Watu wa TikTok iko kwenye profile. Njoo tu direct, una shida serious njoo direct WhatsApp. Simu yangu iko busy sana, ukikuta natumika tuma message nitakujibu. Lakini pia watu wa YouTube, kwa watu wa TikTok tuna video nyingi sana YouTube. Ukiwa na maswali mengi tuna video kule zaidi ya 500. Watu wa YouTube huwa ninaweka video namba ya simu kwenye kila video ninayotuma. Naitwa Tabibu Lois. Amini katika nguvu kubwa iliyoko ndani yako. Ukisoma kitabu cha Mathayo wa Kristo sura ya 17 mstari wa 20, ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utauambia mlima huu, utaambia matatizo huyu, ng'oka ukatupe baharini. Basi asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Nitaendelea kutoa shuhuda na warushia shuhuda nyingi sana sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu, watu wanafanikiwa, namshukuru Mungu. Watu wanatoa shuhuda, nitakuwa nawekea hapo, na hizo shuhuda ziko YouTube. YouTube kule ndio waga ninafuatilia sana. Kwa hata watu wa TikTok kuna shida sana message kunitumia, njoo YouTube, lakini nakushauri sana njoo WhatsApp. Ushauri unalipia. Dawa kutumiwa unalipia. Watu wa Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 2, nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 7. Asante sana. Bye.